Sasa kazi anayofanya ndani ya Afrika. Mimi nishakwambia yule jamaa akafanya mambo makubwa sana ndani ya Yanga. Yaani siwezi kukataa. Utaonekana nao una mapungufu labda ya akili ukikataa kwamba Hersi hajawahi kufanya makubwa Yanga ya Yanga. Juzi tu katuonyesha tu hapa, kaenda katoka Afcon, kashuka Burundi, kashuka Kampala hapo. Mchezaji bei gani? Kachukua nani mate, kachukua wallet, kaanza kuhesabu shilingi ngapi, sijui bei gani, kacha kacha, akacha kacha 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 hizo hapo. Kuna maelezo mengi hamna. Panda ndege twende Zanzibar, mkamwona Mapinduzi. Mbona unanielewa lakini? Eh? Kwa hiyo sasa huyo mtu utamkataa vipi?
Mna cha kujifunza kwake.
Ah, nasema huyo mtu utamkataa. Na mimi nakwambia hapo utamkataa vipi? Haya, mtu ni mwenyekiti wa FIFA wa CAF. Kapewa ujumbe wa CAF. Haya basi kwa bahati mbaya. Haya FIFA nao kabahatisha.
Mchungaji za chini chini.
Shida inakuja ukinyooka sana. Watu wanakuona sio mtu wa mpira. Kuna watu wa aina hizi tatu. Kuna mtu oya oya, yani anasikiaje tu bwana, uko Yanga vipi? Kafungwa, hamna kitu pale. Yani ndio oya oya, yani uko huku uko huku. Alafu kuna mfia timu. Yanga hata ifungwe magoli 20 nakwambia Yanga iko bora au Simba iko bora. Umeelewa? Alafu kuna mwanachama na anaipenda Simba anaipenda Yanga, lakini ni mtu wa nini? Mtu wa michezo. Sasa mimi ni mtu wa michezo. Nimekutofautishia sasa hapa. Maana hapa kwenye comment hapa kuna watu wengine watasema mfia timu, mfia timu sasa tunaambia hata msifieje nani? Nani? Hersi utamsifia timu, utamsifia vipi? Oya oya atakachosema hapo. Anakuambia fresh tu bwana, yani fresh tu. Mwana michezo atakwambia mchungaji ulichozungumza ni sahihi. Sio, unanielewa hapo? Nimekufanulia kabla hujaanza kusoma hiyo comment, nimekuona hapo, ndio maana nimesema hayo maneno. Kwamba hivi Hersi inabidi umkubali tu kwa njia yote, hata kama hutaki umkubali, hata kama yuko upinzani mkubali.
Hapo mchezo unaongea pamoja na viongozi wako wa Simba.
Lazima kwani kuna ubovu? Wasimba wapo, ila wanapitia kipindi kigumu. Wewe nielewe. Unaweza kuwa kiongozi lakini ukapitia changamoto katika uongozi wako. Ah, bado hujanielewa hapo. Ni kiongozi mzuri, maana yake huko nyuma umewahi kufanya mazuri kwa kupitia klabu hiyo hiyo. Ile umekutana na kile kinachoitwa changamoto katika uongozi, wewe sio mbaya. Changamoto zikipita ukisimama tena maisha yanaendelea. Ah, leo nimezungumza kiutaalamu sana. Leo nimezungumza mimi mwenyewe nimejisifia. Leo nimezungumza kiutaalamu.
Una kipande chako.
Ah, ngoja hicho kipande hicho nizungumze. Leo nimezungumza kiutaalamu sana sana. Kwamba huyo mtu kiongozi siku za nyuma amekufanya vizuri. Mfano mimi nikwambie. Simba ilivyocheza fainali ya CAF, viongozi ni wake, si ndio hao hawa? Eh?
Ni hawa hawa.
Si ndio hivyo? Ile nusu fainali watu wanafurahi mpaka pale wanataka kuzimia. Alafu wanawazodoa Yanga. Si ndio viongozi hao hawa? Sasa fainali inachezwa, viongozi akina nani? Si ndio hao hawa? Ina maana wanapitia kipindi kigumu, ni changamoto katika uongozi, sio kwamba wamefeli. Bado hujanielewa ndugu yangu. Ni changamoto wanayopitia, wanapitia kipindi kigumu katika uongozi. Hiyo hata katika familia. Siku za nyuma umekualisha kuku, umekuleta masato, umeleta maneno wakala. Lakini hapa mbele hapa ikaonekana dagaa zinafuliza, hali inakuwa mbaya. Utaniambia mimi baba mbaya? Hapana, napitia kipindi kigumu kwa sababu mmekula sato siku za nyuma, mbona mkusema? Kwa hiyo ndio hilo na najaribu kuweka sawa. Na huyu kijana Kibabage. Ni mchezaji ukitajiwa unaona kawaida. Lakini anaweza kaleta impact afu Yanga akamtamani tena. Mpira ndio kitu, ndio mpira ulivyo hivyo. Yule mtu unayemwona wa kawaida anaweza kaja kwako akafanya kitu kikubwa sana. Hata makocha hawa. Umeona kocha wa Simba jinsi alivyokuja, ameonekana wa kawaida mno. Atakuja kufanya mambo makubwa sana. Kuliko makocha wanaokuja ambao ni mastaa wanakuja kwa mbwembe, hawafanyi vizuri siku kwenye tasnia ya ukocha siku zote. Lakini makocha wanaokuja kidogo kidogo ni kama kocha aliyeondoka Fadlu.
Ndio.
Fadlu wakati anakuja Simba, mtu anasema kwanza ni kocha msaidizi, alikuwa kocha msaidizi atatusaidia huyo. Lakini ameweka historia, historia ishaandikwa, Simba imeenda finali akiwa ndio head coach.
Ndio.
Kwa hiyo hata hawa waliosajiliwa watu wanaona kwamba hawana impact, lakini mwisho wa siku watakuja kufanya jambo. Kumbuka Simba anapitia kipindi kigumu.
Ndio.
Hichi kipindi ambacho anapitia ni kinaitwa kipindi cha mpito. Na vilabu vyote huwaga vinapitiaga vipindi kama hivyo. Umeona? Na ikija kusimama itakuwa na kasi kubwa zaidi kwa sababu wachezaji wanao na mwalimu wanayo.
Miaka minne mchungaji.
Ni sawa sawa na mtu ameweka miaka 20, mwaka 21 ikawa ndio mwaka wa mafanikio. Inawezekana sisi tumepitia mgogoro wa muda mrefu, matatizo ya muda mrefu, lakini ikawa ndio mwisho wa matatizo haya. Hiyo moja. Pili, washabiki wa Simba Sports Club wakubali yanayoendelea ndani ya klabu. Sio kukaa kutangaza, sio kukaa kuwakebehi, si umeelewa? Sio kukaa kufanya nini. Unapofanya vile unajizalilisha wewe. Nyumbani kwako kuna matatizo, unatoka nje unawatangazia watu. Unavyozidi kutangazia watu ndio unazidi kujaribia zaidi kuliko pale ulipokuwa umesimama. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, kulisikia tetesi kwamba kuna watu wanataka kususia mechi, wasisusie mechi.
Waje waungane na wenzao. Game ipigwe, Simba ashinde mechi na Mtibwa kesho na maisha fanyeje? Maisha yaendelee. Lengo sema tunasusia mechi, hatujui uwanjani. Ile umkomoe mtu unajikomoa wewe mwana Simba mwenyewe. Kiongozi mfano kama watu siponda, kiongozi ana shida gani? Wewe ndio utakayesema na watu wa Yanga barabarani, oh sio nani, ndio hivyo. Kwa hiyo nawashauri wana Simba tusisuse timu yetu. Hii ndio timu yetu tunayoipenda toka moyoni. Tuipende timu yetu hata kama tunapitia kipindi kigumu. Yanga wanapita kipindi kigumu, lakini ukiwaangalia Yanga wanajaribu kuweka ukuta ili mambo yasionekane. Sisi kweli tuna tatizo, sijakataa. Umeona bwana? Na mimi nimelisema kweli, lakini kuna saa inabidi tuitengeneze brand yetu ya Simba Sports Club. Tuikumbatie Simba kama Simba. Kwa hiyo ndio hicho ambacho najaribu kuzungumza na sehemu nyingi napokuambia watu, hii ndio Simba yetu. Tukiendelea kuizodoa mbele za watu tunajikozodoa sisi wenyewe. Hakuna jambo ambalo halina mwisho. Mlango wa kuingilia kama ile tatizo liliingia kwenye mlango wa kulia na kutokea utatokea. Na uwezo ukapata shida siku zote. Kuna kipindi mambo yatakaa vizuri tu. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wala sio na wasiwasi. Usajili ambao unafanyika utakuja kukliki na Simba itafanya. Kwani Simba ikifanya vizuri watu watarudi kwenye reli. Simba ikifanya vizuri tu. Hakuna Simba ambao walisema ile Simba kwenda finali na shirikisho. Lakini cha ajabu Simba ikafanya vizuri, ivenda robo watu wakaanza kujiunga. Ivenda nusu watu wakaanza kujiunga. Finali eh. Kwa hiyo kuna shida, lakini tuiunge mkono wetu. Simba kwanza, haya mengine baadaye. Bado hujanielewa. Kuna watu wanaitanguliza mambo badala ya Simba. Tuitangulize Simba kwanza, haya mengine yaje nyuma huko. Hata wenzetu wanaitanguliza sana Yanga afu mengine yanakuja. Ndio maana alimwambia hivi, engineer, kama utapeleka timu usikanyage Jangwani. Maana wanaangalia maslahi ya Yanga yao. Si umeelewa? Engineer, kama utakubali tucheze hii mechi Jangwani usije. Na Yanga na msimamo wao kweli. Na sisi tuwe na msimamo, kila kitu kianze na Simba. Haya mengine yawe ya baadaye. Tuipende Simba yetu, tusimame na Simba yetu, tuitetee Simba yetu. Hakuna mtu anaweza kuitetea Simba bila sisi. Hata tukianza kila mtu anaihodoa na izodoa, ile brand inazidi ku drop. Tuipende Simba yetu. Pili, hata kama tunapita changamoto na inawezekana labda tukiunga mkono Simba yetu na maisha mambo yakabadilika. Kuna mtu mwingine hapa atanitukana anasema mchungaji unaonekana si unaunga mkono. Hapana. Hii ndo formula ilivyo. Tukisema sisi tuache kwenda uwanjani ndo tunaenda kuiteketeza Simba mazima. Kwa hiyo nataka Simba iteketee. Hapa alipofikia tu ni tatizo. Kwa hiyo inabidi hapa pasiendelee kwenda mbele palipobaki. Yeah.
Mmemchukua Kibabage. Viongozi wamemsajili Kibabage kutokea Singida Black Stars. Singida Black Stars wao wanadai kwamba wamemtoa mchezaji bure. Ndivyo ilivyokuwa kwa Jonathan Sowah pia. Kibabage naye ametoka upande wa pili Young Africans. Anakwenda kutoa kitu kwa wekundu wa Msimbazi. Na vipi kuhusiana na hili sakata la Simba na Singida Black Stars wakidai kwamba mchezaji Nickson Kibabage wamemtoa bure Simba, na Simba wanadai kwamba hakuna mchezaji aliyepewa bure.
Iko hivi, tumepewa bure, tumekopeshwa. Faida ni kwa klabu. Mimi nasimama sana na issue yetu klabu yetu ya Simba. Tumepewa bure, tumenunua, tumekopeshwa, lakini faida ambayo tunaenda kuipata ni Simba. So alionekana tumepewa bure, lakini kuna magoli ametufungia muhimu kwa mechi ambazo amecheza. Pamoja na hiyo bure wanayosemea. Kwa hiyo hata huyu akija kama tumepewa bure sawa. Mtu akikwambia umepewa bure kuna ubaya gani? Mbaya kuambia umeiba. Mtu umepewa bure, sio mama kunipa. Basi haina shida. Ndio maana hata leo kuna sehemu nilikuwepo leo asubuhi na chombo kimoja cha habari kinasema eti mchungaji na sisi wachezaji mmepewa bure. Yaani Simba bure. Nikamwambia sawa, kama kuna mtu anapewa bure kuna ubaya gani? Mbaya kuiba. Kama tumepewa bure hiyo sio mbaya. Kwa sababu
Kwa hiyo Simba mmefikia hatua ya kupewa wachezaji bure.
kama itafikia hatua mtu anakupa mchezaji kutoka labda Mamelodi, si kama bure tu. Si umeelewa? Mchezaji anapewa kutoka labda Singida, ni kama bure tu. Kwani kuna ubaya gani? Tusitaki kuwa na majigambo ambayo hayana tija. Tuwe na majigambo.
Simba ni brandi kubwa kuliko Singida Black Stars.
Hujanielewa? Tuwe na tija. Yaani sisi tunachoangalia ni tija. Tumepewa bure sawa. Tumekopeshwa sawa. Ila mtu mwingine anataka kuambia kwamba jamaa aliomba na akapewa. Afadhali kuliko uombe afu unyimwe. Kwa hiyo kama tumempata mchezaji bure, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi ninachosemea kwamba kama tumempata mchezaji bure, safi sana kwa klabu ya Simba.
Hamna hela ya kuweza kusajili wachezaji wazuri.
Tuwe na hela tusiwe na hela, lakini mchezaji tumempata, kama
Nickson Kibabage atawasaidia nini Simba?
atatusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni beki ambaye amekucheza timu kubwa ya Yanga Afrika na akaimprove leo na Singida.
Wamemuacha kwa sababu wameshindwa pengine kukizi vigezo vya Young Africans, wakamtoa Singida Black Stars.
Na wachezaji si walivyo, mchezaji anaweza akatoka akaachwa Yanga akaenda timu nyingine akang'aa. Mfano kama Simba wamemwacha Ukuta Eriko. Umeona?
Mkuta Eriko kaachwa, lakini tumemkuta yuko na Simba aliyeshindikana Kameruni. Wachezaji wa Ulaya wamekaa benchi, lakini yeye kacheza. Mbona vile na Simba kumtamani? Wamemtamani. Wewe mtu unamwacha afu unakuta anachezea timu kubwa zaidi. Wewe kucheza national team ya Kameruni, kuacha watu ambao wako Ulaya wako wapi, yeye anacheza. Toko ni fusi mtamani.
Kwa maana hivyo Simba wanakosea kuacha baadhi ya
Ndio hayo nayokueleza. Kibabage anaweza katoka Yanga akaja Simba. Sasa hivi nasema aje Simba, aje akang'aa, wakatamani tena arudi Yanga. Ndio maisha yalivyo. Ndio maisha mpira yalivyo. Yaani ukamtamani arudi.
Kuna taarifa zinasambaa kwamba nyie mmemchukua Kibabage kwa sababu mnataka kujua siri za Yanga, kwamba upande wa pili kumchukua Kibabage ni kwa sababu nataka mjue siri za Yanga. Kweli?
Yaani unapozungumza umezungumza kitu kizuri sana. Ndio maana akasema Simba kwanza. Yaani tunachofanya sasa hivi kila kitu Simba kwanza. Kama mchezaji anakuja kwa maslahi ya Simba, hakuna shida yoyote. Ndio maana nakwambia hivi, tumepewa bure, tumenunua, aje Simba ili Simba isonge mbele. Sasa hivi nimeamua kwamba Simba kwanza badala ya mambo mengine.
Wewe mchungaji, wewe kama mchungaji.
Tutembee na Simba yetu eh? Na wengine nimewaambia kwamba sasa hivi ni Simba kwanza, mengine yabaki. Bila kusimama Simba kwanza, watu wakaangalia maslahi yao, Simba tutaiteketeza. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu Simba kwanza, haya mengine yabaki. Sijui Mo wa nyuma huko. Sio uelewa? Sijui Mangungu huko nyuma huko. Sijui Kese Magoli huko nyuma, lakini Simba kwanza. Sasa hivi tuna slogan ya kwetu sisi, Simba kwanza. Kila kitu kwanza.
Ile ya nguvu moja imekufa sasa.
Nguvu moja ipo na sasa hivi tunatembea Simba kwanza, mengine baadaye.
Mchungaji, ukilinganisha ile kauli ya mwenyekiti Mangungu aliyozungumza anahojiwa na chombo cha habari kuhusiana na Okero, alafu angalia na huyu Kibabage kwamba mmepewa bure, inawapa picha gani kama wana mashabiki wa Simba mambo ya bure bure haya?
Nikueleze, tumepewa soa, lakini je, kwenye magoli anatufungia kutufungia? Mechi muhimu kafunga. Kama hao wachezaji wamezidi, walete Simba. Hata hao Yanga kama wanaona wamezidi, watuletee. Kama mchezaji anasema Singida ana uwezo, wamemwona afai, atuletee Simba. Kuna ubaya gani? Lakini watu sisi kwa zana za kukomoana kuambiana eti kwa sababu hatujanunua mchezaji asiwe mzuri. Tumepata kwa kununua, kwa mkopo, kwa nini? Simba kwanza. Sasa hivi ni kila kitu Simba kwanza. Hayo mengine yatafuata baadaye.
Uhitaji mliokuwa mnao wa wachezaji na Kibabage, nani yuko sahihi katika uhitaji wenu mlionao sasa hivi wa wachezaji?
Kama alicheza Yanga Afrika akaperform kipindi hicho akamwacha, anakuja Simba, hakuna ubaya wote. Simba wamemwacha Chama kaenda Yanga. Mbona ameperform? Sio huyo tu. Shabalala Simba wamemwacha, ameenda Yanga, mbona kaperform? Sio huyo tu, Mkude alitoka Simba akaenda Yanga akaperform. Okwi ametoka Simba akaenda Yanga akaperform. Kaseja ametoka Simba akaenda Yanga akaperform. Mwisho wa siku wengine wakarudi tena Simba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana hivyo hapo. Sasa kuna vijana sasa hivi wajui historia hizi timu. Kuna mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga, alafu kule akaperform akarudi tena huku. Acha huyo, hata nani huyu yule Mburundi yule. Mrundi yule. Mfupi yule alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa Yanga akaja Simba. Alikuwa Yanga akaja Simba na akaperform. Kwa hiyo maisha ya mpira ndivyo yalivyo. Kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi Kibabage kuja mimi sishangaa sana. Atatupa kile alichonacho na maisha yataendelea.
Tetesi za chini chini kabisa zinasema kwamba mnakwenda kuachana na Jean Charles Ahoua. Ni wakati sahihi Simba kumwachia Jean Charles Ahoua aende zake?
Inawezekana wakamwacha wakampata mtu sahihi akaja kurecover, kwa sababu kabla hapo je mchezo alikuwa tumjui. Alikuja Simba ndo akapata jina. Kwa hiyo inawezekana Simba kuna mchezaji mwingine anataka aperform pale na maisha yaendelee. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka Jean Charles kama ataondoka. Ujue Simba ni timu kubwa mno. Wamekuja wengi wameondoka na Simba bado ipo. Simba watapita wengi, Simba itaendelea kuwepo tu. Hata hao viongozi watapita, Simba itaendelea kuwepo kwa sababu Simba imekuwepo tokea miaka hiyo. Tokea 36 mpaka leo. Kwa hiyo Simba itaendelea kuwepo na watu watapita, Simba itaendelea kuwepo. Ndio maana zana yangu kubwa nasema Simba kwanza, wengine wafuate. Mo afuate, sijui Kisa na Mgoli afuate, sijui nani afuate, lakini kila kitu anze Simba. Sisi sasa hivi tunaipa nguvu Simba yetu, hao wengine ndio waje nyuma. Sio kutanguliza watu alafu ndio Simba ije nyuma. Tunaitanguliza Simba, hao watu ndio waje nyuma. Ndio slogan yetu sasa hivi.
Jana mmemtambulisha kocha msaidizi Christopher Begam. Ni wakati sahihi sasa wa Matola kuachana na Simba?
Walimu wenyewe watakavyo, nani viongozi watakavyoona. Kwa sababu sasa hivi unajua sisi tunapanga, lakini viongozi ndio wana takwimu nzuri zaidi. Umeelewa? Sisi tunaweza kumwambia mtu fulani aondoke, lakini unakuta katika performance viongozi wanaotaka yuko vizuri. Kumbuka yule anaajiriwa na uongozi. Uongozi ndio unamuona na muhimu. Alafu wewe huko huku unakula korosho, unaweza kumwambia eti wewe mchezaji aondoke. Aondoke, wewe una muhimu, unajua umuhimu wake. Kwa hiyo viongozi, ukishamchagua kiongozi yeye anajua umuhimu wa kitu. Yaani sasa unamchagua kocha alafu nyewe mnampangia. Mtaalamu ni mtaalamu tu, anajua mchezaji huyu unamchezesha kwa sababu hizi. Umeelewa?
Akizingua ndio atakuja kupata lawama mwishoni, lakini kabla hajazingua kocha lazima apewe wakati. Kwa hiyo uongozi kumwacha Matola wana sababu zao za msingi, huwezi kujua.
Kesho mna mechi pale Meja Isamuhyo, pengine mchezo wa kesho unaenda kuonaje? Itatoa taswira ya kuenda kutetea nafasi ya kuingia robo finali. Kumbuka mko hatihatiani kweli.
Kesho ndio maana tunahimizana wana Simba, kesho tuendeni uwanjani. Tukajae uwanjani, na tukijaa uwanjani tuweze kupata ushindi. Ili tukipata ushindi Simba yetu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo watu wamesema wengine wanasusa, lakini tunataka kuambia wasisuse, kesho waje uwanjani, waje wanikize pale, Simba ipate ushindi, maisha mengine yaendelee.
Mchungaji, usajili wa Yanga ambao umefanya katika dirisha dogo ile, kwa kweli kuna namna ambavyo umekushtua kwa namna moja ama nyingine?
Yanga kwanza usajili wa mwanzoni walikosea. Na tuliwaambia hawa watu mliowaleta hapa hamna mchezaji humu. Sasa Yanga wana kitu chao, wana gadi ya wale wanaozungumza wale, wakawa wanawasifia. Kila kimsifia wakienda kwenye mechi wakiangalia hivyo. Watu wanavyosema kweli. Kila wakimsifia, kwa wachezaji wote ambao Yanga aliwaleta hawajakliki. Watu wamefeli. Ndio maana haraka haraka hivi tumchukue, wamchukue Okelo, haraka haraka wamchukue sijui nani yule striker, Depo, wafanye na nini? Maana walijua wamekosea. Umeelewa? Kwa hiyo usajili wa Yanga mwaka jana ulifeli kwa 102%.
Ha?
Ulifeli. Sasa walipo na dirisha hili hapa ndio hapa hapa. Tukimbie tulete watu wenye uwezo waje wafanye, waje Yanga je ifanye vizuri.
Mchungaji, unapozungumza kwamba usajili wa Young Africans ulifeli, wenzenu wana alama 4 pale kwenye CAF Club Bingwa. Nyie ndio kwanza mnaburuza mkia, hamna pointi hata moja. Nyumbani mmefungwa, ugenini mmefungwa.
Tulichoangalia unakuta wachezaji waliokuwepo mwaka jana ndio wengi waliperform. Ndio tunachosema mimi. Wale waliingizwa mpaka wanaonekana hawana jipya, ikawa wakachukua wale wa zamani wakaja wakacheza. Mfano, leo Yanga Afrika mtu kama yule Boeli striker yule tafadhali Dube. Wakaenda hapa nyuma hapa kuna huyu nani, huyu tulikuwa tunamgombania naye yule mchezaji Barakonte.
Alassane Balakonte.
Sasa Barakonte si afadhali huyu nani sijui Clement sijui nani acheze. Nani sio. Kwa hiyo unakuta Yanga usajili uliofanyika mwaka jana walifeli kwa 100%. Na ndio maana sasa hivi wamekimbia haraka kuleta watu.
Matumaini bado yapo ya kwamba mnaweza mkachukua kombe la NBC mkiwa tayari makombe mawili mshanyang'anya.
Nikwambie, unajua betting kwa nini watu wanaliwa sana kwenye betting? Betting wanafanya hivi, timu inapewa moja, hii nyingine inapewa, hii nyingine labda inapewa nne. Ile ya nne inafeli, ya moja inafanyaje? Ile ya moja inafeli, ile ya nne inaenda. Kwa nini? Mwaka huu unaweza ukapiga hesabu ukasema Simba sio bingwa, kumbe Simba ndio bingwa. Na ukashangaa Simba hata kila bingwa akaenda mbali. Lakini kwa macho hivyo na amfunge experience nje ndani, alafu tena kukusanya na zile shughuli ipo ngumu ngumu. Ndio mpira ulivyo. Nikupe historia ya mwisho. Yanga hapa moja Mamelodi tukajua Yanga hapa nakufa nne.
Jamaa nani? Timu gani hiyo?
Yanga na Mamelodi. Yanga tukajua tu anakufa nne.
Ah, okay.
Lakini Gamondi akivaa t-shirt yake ile na cheni yake anafanya tu hivi. Baka si nani Pacome, si nani, si nani. Aziki, si nani na nini.
Mpaka mkaanza kuvaa jezi za Mamelodi Sundowns.
Mpaka tukajazana mpaka mpira unaisha hakuna goli. Tukaona aibu. Mechi ikapelekwa South Africa.
Mliona aibu?
Tukasema sasa South Africa sasa ndio kwa heri. Mpaka dakika 20. Yanga bila, Mamelodi bila, ubao unasomeka. Half time bila bila.
Na walifunga, walibahatika kufunga goli likakataliwa.
Tukasema hawa Yanga au kitu gani? Jamaa wale wakaja kupewa goli la utata. Yanga yani walipata goli alafu goli likakataliwa. Umeelewa?
Kana matuta.
Kwa hiyo au nakupa mfano mwingine tena wa mwisho. Wakati Taifa Stars inaondoka hapa, mtu ungemwambia hivi, naweka milioni 1 alafu kwako nitavuna bilioni 1, nakwambia weka. Taifa Stars hawezi kwenda 16 bora. Umeona maisha mpira yalivyo?
Best.
Bwana utaweka anasema hata kwa best loser huwezi kwenda. Huwezi kupata point wewe. Ufungwe 2-1 na Super Eagle. Haiwezekani. Ufungwe 1 na Morocco. Haiwezekani, ni ngumu. Zote hizo amevuka. Kwa hiyo mpira una maajabu yake. Ndio maana kwenye mpira inabidi uzungumze afu ubakishe usimalize.